Guys, saseni, welcome back to my channel. I'm Susan Elia. Na mimi guys, I'm very sad. Like niko na hasira, nasikia nimekasirika, sina furaha hata kidogo. Hata mkiona tu uso yangu hivi, sina furaha hata kidogo. Mimi of late nimekuwa tu nikivalia black. Mimi hata video zangu za hapo nyuma mkienda mtaona tu nilikuwa navalia black, nimefanya video nyingi na black. Yaani nimevalia black sana. It's not like napenda black. Yes, sikatai napenda black, but hizi siku zimepita ama ziko hapo nyuma, nimevalia hii black with a reason. Okay? Sisi kama Wakenya tunaomboleza. Mimi nikiwa one of them naomboleza kama Mkenya. Wewe mwenye unaniwatch kama Mkenya unaomboleza kama Mkenya. Yaani sisi Wakenya as a nation tunaomboleza sisi wote. Tumefiwa. It's not like familia yenu imekufa mtu, lakini Wakenya wote tumekufiwa. Tumefiwa na legend ama tumekufiwa na hero ama tumekufiwa na mtu ambaye amefanya jina ya Kenya ijulikane sana. Kelvin Kiptum. Okay? Huu kijana, huu jamaa amefanya Kenya ijulikane, yani ameleta sifa mzuri sana Kenya. So as a nation we have to respect this young man. And that's why mimi niko na black. And then mimi niko hapa naomboleza nikivalia black, alafu napatana na hii tribute yenye Embarambamba ametoa guys. Nani ameona hiyo tribute ya nani Embarambamba? Yaani zile vitu huyu jamaa anaongea ziko out of topic kabisa. Out of topic kabisa. Embarambamba. Mtu mzima tu unaenda alafu kuanza kutoa tribute. Unajua ukitoa tribute, ukitolea mtu tribute unaitoanga according to venye yule mtu alikuwa. Kama ni comedian mwenzako, enda wewe vaa manguo zenye zinafanana venye unataka, enda anza kufanya comedy, toa tribute kama comedy. Lakini Kelvin Kiptum amekuwa mtu well known na amekuwa respected kwa like dunia mzima. Dunia mzima huyo jamaa ameheshimika. Manake tribute zake zimetoka inchi mbalimbali. Inchi mbalimbali. Alafu unapatana na Embarambamba anaanza kuvaa manguo zimeraruka, anaenda kujirusha kwa matope ati ni tribute kwa Kelvin Kiptum. Guys, hiyo si tribute. Maybe I don't know how to write songs. Mimi sijui kuandika nyimbo, but hiyo si tribute. Kama hujui kuandika wimbo mzuri tribute, kutolea mtu tribute mzuri, wimbo mzuri, kindly we enda soma eulogy. We enda tu ongea na mdomo tu, elezea chenye utaelezea. Enda tu ongea, usitoe wimbo manake unapotoa wimbo kama hii Embarambamba ametoa, unaumiza family. You are hurting a lot of people, manake watu wataangalia waone the person mwenye unatolea. Imagine huyu Kelvin Kiptum, mtu tu ameleta dhahabu nyingi hivi Kenya, unaenda kujirusha kwa matope ukiimbanga nyimbo za kijinga. Ati Kelvin umeacha bibi yako wapi? Sasa hiyo ni kitu ya kuuliza mtu. Hiyo ni kama tribute hiyo. Kama ulikuwa unamaanisha nini? Ati Kelvin umeacha kitanda ulikuwa unalalia wapi? Hiyo ni tribute ama kuna kitu ulikuwa unamaanisha? Mimi Embarambamba amenikasirisha. Ati umeacha ugali ulikuwa unakula wapi? Ati Kelvin ulienda tu hivi ukagonga muti pa ukakufa sijui nini. Like seriously guys? Embarambamba hapana. Sisi kama Wakenya, kama tuwe haujui, imagine wakati mtu amepass, haikuangi a must utoe tribute kwa huyu mtu. Some of us tunaandikanga RIP na inaishia hapo. Rest in peace na inaishia. Mimi kama mimi nilisema tu rest in peace. May your soul rest in peace. Na nikamalizia hapo, manake ni nikipitisha hapo nijifanye najua kutoa tribute mzuri naweza ongea nonsense. So nikaachia hapo. Kama hujui wachana nayo. Wachana nayo. Mambo ya kutoa tribute za nyimbo tuachie kina Diamond, kina Harmonize, kina Rayvanny, tuachie hao wa Tanzania mambo na tribute za nyimbo. Manake sisi tunajiaibisha. Imagine kila mtu dunia mzima anaangalia Kenya, macho iko kwa Wakenya, how we are going to react ama venye tutaenda kuzika huyu kijana ambaye ameweza kupoteza maisha yake. And then wanaona tu wimbo ati ni kama tu ati ni tribute. Mtu anajirusha matope. Tribute zingine kwa madharau. We kama Embarambamba ulitaka kukosea kijana wetu sijui heshima, mkosee direct. Usiende kufanyia mtu madharau wakati amekufa in the name of tribute.
Hakuna tribute na ambayo inatolewa kwa kujirusha kwa matope. Hakuna tribute na ambayo inatolewa kuuliza umeacha kitanda wapi. Kitanda of all things. Ati umeacha. Mimi na connect dots. Mimi guys, akili yangu inakimbianga faster. Mimi I'm trying to connect the dots. Embarambamba aliuliza umeacha kitanda wapi? Umeacha bibi wapi? Ya, kuna venye alikuwa anamaanisha. Mimi sijasema, najaribu tu kufikiria kuna venye alikuwa anamaanisha. Hiyo si vizuri guys. Tribute patia mtu according to heshima alikuwa nazo. Huyu ni legend mwenye tunaomboleza. Mimi kama mimi nimevaa black. Huyu ni legend tunaomboleza. Hatuombolezi comedian. Hatuombolezi content creator. Tunaomboleza legend na ambaye anajulikana sana. Huyu kijana ako mdogo sana na ameleta dhahabu nyingi sana Kenya. Ameleta sifa mzuri mzuri Kenya. Ukienda kumtolea tribute, toa tribute. Kama kuna dem anaitwa Marakwet Daughter. Marakwet Daughter ametoa tribute mzuri sana. Huyo dem ametoa wimbo mzuri, hata kama anatutusingi sisi kama mafans wake. It's okay, but ametolea mkalenjini mwenzao tribute mzuri sana yenye heshima. Na kuna pia wakalenjini wengi wametoa tribute mzuri sana. Kama Embarambamba hakutaka kutoa tribute, si angenyamaza? Sasa unaenda kwanza kumake comedy kwa kifo ya mtu, unaongezea tu family pain, they are already going through a lot, unaenda kuongezea pain. Unajua Embarambamba na hawa Maslay Queen wanajitokeza wakisema walikuwa urafiki, walikuwa na relationship na huyu Kelvin, hawana utofauti, ni kitu moja tu. Tofauti tu ni gender, wale ni females, huyu ni male. Hiyo tu ndio tofauti. Tofauti ingine ni wale wasichana walikuwa wasafi, Embarambamba amejirusha kwa matope. Hakuna utofauti. But it's so sad. Mimi nimesikia nimekasirika sana kuona hiyo tribute, and if ningekuwa nasimamia music industry ya Kenya, hiyo wimbo ingekuwa banned. Mimi nyimbo nyingi zingekuwa zimebaniwa. Kama kuna yenye mkisi mwingine bado hapo ametoa eti Yesu sijui Yesu nifanyie nini, hizo nyimbo zingekuwa zimebaniwa kabisa. I don't know music industry ya Kenya ina supportingi nini, cause vitu sometimes zinaposapotiwa Kenya ni ujinga. It's okay, watu wanataka pesa, it's okay, wanajaribu kuhustle in all means, but si hivyo. Si hivyo. Huyo Embarambamba alifanya hivyo hadi wakati wa rais mstaafu Mwai Kibaki. Alifanya tu hivyo tribute ya matope. Kuna watu wengine haupati tribute ya matope. Umeona kama msichana wa South Africa anaitwa Zahara. Huyu dem wakati ame pass alipewa tribute za heshima heshima sana. Karibu South Africa mzima ivalie black because ni legend. Ni mtu anajulikana dunia mzima. Sasa venye Kelvin Kiptum ametuacha, tunafaa kuwa kama Wakenya, unavalia tu ka black, hata kama si mwili black yote, valia tu ka black somewhere to show respect. Kama ni mtu kama Embarambamba, enda tu nunua suti yako, hata kama ni hiyo suti ya madoadoa, lakini ikuwe ya black, respect. Usijirushe kwa matope. Huyu si mtu alikuwa anajirusha kwa Kelvin, hajakuwa fundi wa mjengo. Huyu si mtu wa kupatia tribute through matope. Keti hata kwa kiti for the first time, tulia kwa kiti, toa tribute kama umeketi. If wewe ukiamuka udance ni kuruka kwa matope. Jaribu kuketi, hata waambie wakufunge miguu na kamba. Toa tribute kama umetulia. Ndo at least family waone yes, this person alikuwa anataka kutoa tribute. Lakini tribute ya kwenda kuingia kwa matope ati Kelvin ulienda ukajigongesha muti, Kelvin ulifanya hivi, Kelvin umeacha bibi wapi, umeacha kitanda wapi. Hiyo ni kama kumock. Maybe mimi sijui, mimi nimwambia sijui kutoa tribute. Mimi tribute nasemanga rest in peace. Mambo mengine nasema na roho kimoyo moyo, juu naweza ongea niropokwe nonsense, so naongeanga kimoyo moyo. But hii yenye Embarambamba ametoa, sina chuki, sina wivu, but I know ni kumock, ana mock kifo ya huyo jamaa. Period.